Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'd. Tukimalizia kipande kilichobakia katika masala ya kuelezea taarifat albalaghia, taarifu zile za balagha. Waqala Abul Hasan Ali ibn Isa Ar-Rumani anasema aslul balagha ni at-tab'u, asli ya balagha ni tabia. Walaha ma dhalika alatun, lakini pamoja na hivyo ina vitendea kazi vingi ambavyo tuinu alaiha, vinavyosaidia juu yake. Watusilu lilquwwati fiha, na hufikisha ile maana na ujumbe ndani yake kwa nguvu. Watakunu mizana laha, na inakuwa ni vipimo vyake. Wafasilatan, na ni kutenganisha bainaha, kati ya ubalagha, wa baina ghairi, na maneno mengine ya kawaida. Wahia thamaniyatu adrubi, na ni aina nane. Kuna al-ijaz, ufupisho, wal-isti'ara, walbayan, wanadhmu, watasarrufu. Zote hizi nadhmu, ule uundaji, tasarrufu, matumizi ya kubadilisha badilisha maneno, walmushakala, kuyaoanisha matamko ambayo yatakuwa yanafanana, walmuthul, kutumia methali. Zote hizi zinaingia katika upande wa balagha. Waqala Abdullah ibn Muhammad, na Abdullah ibn Muhammad ibn Jamil al-ma'ruf bil-Bahith anasema albalaghatu, maana balagha ni alfahamu walifhamu, ni kule kufahamu na kumfahamisha mwingine, wa kashful maani, na kule kuziweka wazi maana, wa maarifatul i'rab, na kujua i'rab, walittisau fi lafdhi, kutanua kiupande wa lafdhi ukatumia majaz na njia tofauti, wasadadu fi nadhmi, na usawa katika upande wa uundaji, wal maarifatu bil qasd, na kujua lengo, wal bayanu fil ada, na ubainifu katika utoaji wa yale maneno yako, wa sawabu ishara, na ishara ya sawa, wa idahu dalala, na ile maana ya wazi, wal maarifatu bil qawl, na kufahamu bil qawli, kwa wale mazungumzo kufahamika kwake, waliktifau bil ikhtisari, na kutosheka na kufupisha, nilikthari, ukachana kurefusha sana, wa imdau azmi, na kupitisha maazimio, ala hukumati al-ikhtiyar, katika njia ya kuchagua. Qala, mpaka mwisho kuna alamatul hatma na inaendelea. Wa kullu hadhihi al-abwab, kisha kaelezea na milango yote hii muhtajun ba'dha ila ba'd, inahitajiana yenyewe kwa yenyewe, kahajati baadhi a'dha'i al-badani ila ba'd, kama ilivyokuwa baadhi ya viungo vinashirikiana na kuhitajiana. La ghina, hakuna budi, lifadhilati ahadihima lil akhar, maanake lazima kimoja kiungane na chingine, hakuna budi ya kuachana kimoja kwa ubora wake kuachana na chingine. Faman ahata maarifatan, yote ambaye atazunguka maarifa akawa na ujuzi bihadhi alkhisali, faqad kamula kulla alkamal, takuwa amekamilika katika nyanja zote za ukamilifu. Waman shadha anhu ba'dhu, na yule ambaye baadhi yake vitatoka, basi lam yab'ud, hatuacha kuwa mbali, minan naqsi, na upungufu, bimajtama fihi minha, kwa vile vilivyomo ndani yake. Qala, akaelezea mpaka kafika wal balagha tu, na maana ya balagha ni takhayyuru lafdhi fi husni ifham, ni kule kuchagua maneno mazuri katika uzuri wa kufahamisha mtu. Tilka taifatu min aqwali albalagha, hivyo ni vifungu vya maneno ya wanachuoni wa balagha, fi tahdidi mafhumi albalagha, katika kuelezea maana ya balagha, kama tasawwaraha kullu wahidin minhum, kama alivyokuwa kila mmoja vile avielezea kwa sura zake. Wa minha, na katika hayo kuna yumkinu tahdidu mafhumi albalagha, tunaweza tukaweka maana ya balagha mafhumu yake ni kwamba bi annaha ni wad'u alkalami, ni kule kuweka maneno fi mawdhihi, sehemu yake, min tulin wa ijazi, sawa sawa umerefusha au umefupisha. Wa taadiyatul maana adaan wadhihan, na kuileta maana katika hali ya uwazi, bi ibaratin sahihatin fasiha, kwa ibara iliyokuwa sahihi tena iliyokuwa fasiha. Laha, ibara hiyo iwe na fi nafsi atharun, katika nafsi ya mtu iwe na athari khalabu, yenye kuvuta na kumvutia. Mamula amati kulli alkalam, pamoja na kuwa kila maneno yawe yameafikiana lilmaqam, yameafikiana hali alladhi, hali ambayo yuqalu fihi, huzungumzwa ndani yake. Sawa, maqam ni kama hali, lakini kuna sura kidogo tutakuja elezea huko mbeleni inshallah taala tukifika katika milango yake, alhal na almaqam, muktadha alhal, zote hizi tutakuja soma misamiati hii mbeleni. Kwa hiyo ni ile hali ambayo inampelekea mtu kuleta katika sentensi yake au maneno katika sura fulani. Kwa hiyo sentensi na maneno yatakiwa yawe yameafikiana na mahali ambapo ndani yake huzungumzwa, wal mukhatabina bihi, na wale ambao watakuwa ni kuzungumziwa. Walaalla taarifa Abdullah ibn Muhammad, na huenda maana ya Abdullah ibn Muhammad ibn Jamil albalagha wal aqrab ila at-ta'rif, huenda ikawa iko karibu zaidi na taarifu hii. Wa kama anna mafuhuma Abil Hasan ar-Rumani lilbalagha, na kama ilivyokuwa mafuhumu maana ya Abul Hasan katika upande wa balagha, muttasilun akthara bi asliha wa mabahithiha, inaungana zaidi na asli yake kiupande wa maana. Walakin albalagha qabla hadha baada hadha fanun qawli, lakini kabla ya hayo yote na baada ya hayo yote ni kwamba balagha ni fani ya kimaneno ambayo yatamidu ala almauhiba, inategemea vipaji, wa safai alistidadi, na vile vile pia uzuri wa matumizi, wa dikkati idraki aljamal, na ule undani wa kudiriki uzuri, wa tabyini alfuruq alkhafiyya, na vile vile pia kuweka wazi tofauti zilizojificha baina shata alasalib, kati ya uslub tofauti tofauti. Kuna uslubu ambao mtu anatumia njia zile za kubainisha, kuna uslubu alkhitabi, kuna uslubu alilmi. Kwa hiyo zote hizi ni katika njia za al-asalib. Kuna uslubu al-adabi ambao mtu anaweza akatumia masala ya adab, kinaya na mambo mengine. Wala budda li talib albalagha, na hakuna budi ndani yake kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kutaka balagha, min amrayn, lazima ajue vitu viwili. Kwanza qira'atun amika, usomaji wa ndani kabisa, muttasilatun, uliokuwa umeungana, li rawail adab, vile vitu vizuri vya kiadab, wa hifdhu ma yastajiduhu minhu, na kuhifadhi vile ambavyo vitamfanya yeye awe mzuri, wa maranun ala ta'bir, na ule ulaini wa kuleta ibara, min wakti li akhara an ba'dhi ma yajulu fil khatir, kuachana baadhi ya vile ambavyo vitakuwa vinazunguka katika upande wa akili yake, watajishu bihi nafsu, na kuachana vile ambavyo tajishu nafsi inakuwa yenye kutatizika au yenye kupata mgongano. Wala shaka, na hakuna shaka, na tadhafura hadhaini al-amraini ma'an, kwamba kule kukusanyika mambo haya mawili pamoja, yuinani, husaidia ala takwini dhauqi al-adabi, juu ya kutengeneza ule uwezo wa kiadab, wa nakdi al-a'mali al-adabiyya, na kukosoa kazi za kiadab, wal hukm alaiha, na vile vile pia kuhukumu ndani yake. Min asali aidan, na katika wepesi, analtamisa, ni kuchukua fi aqwali al-bulagha sabiqa anasir al-balagha, misingi ya balagha. Wa hadhihi al-anasiru, na misingi hii, hiya al-lafdhu wal ma'na, ni lafdhi, tamko lenyewe, na maana, wa taalifu al-alfadh, na kule kuunda maneno, ala nahwi yamnahu, kuwa katika sura ambayo italeta nguvu, wa taathiran hasanan, na taathari nzuri. Thumma dikka, kisha ule undani, fi ikhtiyari alkalimati, katika kuchagua maneno, al asalib, na zile njia ambazo zinatumika katika kubainisha, ala hasabi mawaqinil kalam, kulingana na sehemu za maneno, kwa sababu likulli maqamin maqal wa likulli hadithin hadith, wa mawdhu'ati, na kulingana na maudhu zake, wa hali samiina, na hali ya wale wasikilizaji, wanazaa, na ule mvuto mzuri wa nafsia lati ambao tusaitiru alaihim, unaweza wao kuwatawala. Wala hadha, na juu ya hili, fala budda lilbalighi, hakuna budi kwa mtu ambaye ni wa balagha, min tafkiri fil maani, kufikiri maana ambazo tamuju fi nafsi, zitakazokuwa zinapita pita katika nafsi yake, ala an takuna sadiqatan, ziwe za kweli, kawia, zilizokuwa na nguvu, yatajalla fiha, huchomoza ndani yake, atharu libtikar, uzuri wa kuvumbua, wa uvumbuzi, na vile vile pia wa salamatu adhauq, na kule kusalimika kwa adhauq, ule uwezo, fi tansiqiha, katika kule kuunganisha maneno, wa husni tartibi, na kupangilia vizuri. Fa idha tahaqqaqa lahu dhalika, hilo likiwa limethibiti, ikhtara laha min alfadh alwadhiha almuathira, atachagua katika matamko yake vile ambavyo vitakuwa viko wazi vinavyoathiri, ma talaamu, vile ambavyo vitakuwa ni vilivyokuwa na munasaba, ma talaamu, vyenye munasaba, wa tabi'atiha au wa tabi'ataha, atachagua hivyo wa tabi'ataha, na vile ambavyo vitakuwa vina tabia ndani yake iliyokuwa nzuri katika upande wa maneno. Wa yu'abbiru anha, na vile vile ndani yake ataleta ibara ajalla ta'birin, ibara iliyokuwa kubwa. Kwa madhalika, pamoja na hayo yote ambayo inafaa kwake yeye anatadhakara, tukumbuke vile vile kwa mtu ambaye anataka masala ya balagha daiman, anna albalagha, kwamba balagha laysat fi lafdhi wahda, kwamba haipo katika upande wa lafdhi peke yake, lafdhi moja hiyo balagha, walaysat fil maana wahda, wala si katika maana tu peke yake, wa inama hiya fil irtibati aludwi, ni katika upande wa mafungamano ya kiviungo, ni kama vile viungo, maana yake inatakiwa ikusanyike maana na lafdhi. Wa atharu lazimun, na ni athari yenye kulazimu lisalamatihima, ili ipate kusalimika maana pamoja na lafdhi yake, wansijamihima, na kuungana. Hadha ni albalagha, yafahamu vizuri haya kutokana na balagha. Ama balaghatul kalam, ama tukielezea ubalagha wa mazungumzo, na hata tulikuwa tumeelezea ni taarifa ya balagha kama balagha, na kuna nadhariyat katika masala ya balagha, nadhariyatu mitazamo kuhusiana na Balagha kama tulivyokuwa tumeona mitazamo ya taarifu tofauti tofauti, maana zake hizo zinakuwa zinaingiliana taarifu hizo. Ama balaghatul kalam, ama tukiingia katika ubalagha wa mazungumzo, fahiya mutabaqatuhu limuqtada alhal, basi zinaingia katika upande wa kuafikiana hali, ma fasahatihi, pamoja na ufasaha wake, wa muqtada alhal, na kule kuwa kuna muktadha alhal. Muktadha tukisema ni kile kilichokuwa kinaletwa kulingana na hali. Maana yake unaweza ukaleta sentensi kwa ufupi kama Qur'an ilivyokuja, imekuja kwa ijaz, kwa sababu hali iliyopelekea ni kwamba wanadamu wana akili, lakini unaweza ukatumika maneno marefu kulingana na mtu ambaye atakuwa anazungumziwa wakati mwingine, au wakati mwingine unaweza ukaleta maneno kulingana na kile ambacho nakielezea, pengine wale wasikilizaji ni watu ambao hawajui kitu, kwa hiyo wanatakiwa sana washereheshe na waelezewe. Kwa hiyo ukatumia maneno marefu, kwa hiyo ile inaitwa ni hali. Alafu muktadha ni ile ijazi yenyewe, au muktadha ni ile ithnab, ni ile sentence yenyewe ile vile ulivyokuwa umeleta katika hali ya urefu au ufupi au kati na kati. Kwa hiyo akasema muktadha alhali, kile kinacholetwa kulingana hali, mukhtalifun, huwa hutofautiana taban, kwa kufuata litawafuti makamati alkalam, zile sehemu za maneno, kwa sababu fa makamu kulli min tankir, sehemu ya kila moja katika upande wa unakira au itlaq au kuachiliwa maneno kiuhakika, wa takdim na kutangulizwa, wa dhikri na kutajwa, au kinyume chake nasema yubainu aksahu, kutofautiana na kinyume chake, min taarifi, kinyume cha unakira ni maarifa, wa taksir na vile vile pia kufungwa kitu kinyume cha itlaq ni taksir, ndio taqyid, wa taakhir na kucheleweshwa ndio kinyume cha takdim, wal hadh na kuondoshwa, wa makamu alfasli na sehemu za kuachwa kuunganishwa kwa kutumia wao, yubainu maqama alwasl, kutofautiana na zile sehemu za kuunganishwa kwa wao, wa makamu alijaz na sehemu za ijaz, yubainu maqama alitnab, hutofautiana na sehemu za kurefusha maneno, wa maqam almusawa na vile vile pia hutofautiana na maqam almusawa, sehemu za kuleta sentensi ikiwa iko sawa sawa ibara na maana yake. Wartifau sha'ani alkalam, lakini kule kunyanyuka jambo la sentensi fil husni, katika uzuri, wal kabula au kukubalika, yakunu kunakuwa bi mutabakatihi, ni kule kwa kuafikiana kwake, liitibari munasib na itibari ambao ni itibari munasib ni ile alhali yenyewe, tunasema bi muktadha alhal bi mutabakatihi lilitibari munasib. Itibari munasib tunasema ni ile alhali, maana jumla imeafikiana hali. Jina jingine alhalu inaitwa alitibaru munasib, tutakuja soma katika sehemu zake mbeleni insha Allah taala. Wanhitatu shani alkalam, na kupomoka kuteremka kwa jambo la maneno, kwamba maneno haya sio balagha, yakunu biadami dhalika, ni kukosekana hayo. Fa muktadha alhali idhan, kwa hiyo muktadha vile vinavyoletwa kulingana hali, huwa itibaru munasib, ni ile kuzingatia kule kunasibiana ambao ndio hali yenyewe. Walil balagha tarafani, lakini balagha ina pande mbili, kuna tarafun a'la, kuna pande ya juu, wa huwa haddul injaz, ndio ipo katika upande wa injaz, wa ma yakrubu minhu ni ule mpaka wa muujiza, ndio ambao umefikia upande wa balagha wa hali ya juu kama ilivyokuja Qur'an na ile ambayo itakuwa inakaribiana nayo. Wa tarafun asfal, na kuna ambayo itakuwa iko chini, wa huwa idha ghuyira alkalamu anu ila madunahu, ni pale ambapo maneno yakibadilishwa yakaachwa akaelekea katika nafasi ya chini, basi iltahaka inda albulagha bi aswati alhayawanat, inakutana na sauti za wanyama, inakuwa imepomoka kutoka katika upande wa fasaha kwenda katika maneno ambayo hana ukubwa wala hawana nafasi hali ya juu. Wa baina hadhaini tarafaini maratibu kathira, lakini kati ya daraja hizi mbili kuna nafasi nyingi ambazo zipo tofauti tofauti. Wala alla nudriku, lakini huenda ikawa sisi tunadiriki na kufahamu min kulli ma taqaddama, katika yale ambayo yametangulia, anna albalagha, kwa balagha marjiuha, marejeo yake la amrain, narudi katika sehemu mbili tu. Kuna tamizu alfasihi min ghairihi, kuna kule kulibagua lipi ambalo ni fasaha katika upande wa maneno, min ghairi, na ile ambayo sio fasaha. Wal ihtiraz, na jambo la pili ni kule kuweza kujiepuka na al khata, kukosea, fi taadiyati al-maana al-muradi, katika kule kuleta maana yenye kukusudiwa. Ama tamyizu al-fasihi min ghairihi, ama kule kuweza kubagua yale fasaha kuyatoa katika yale ambayo sio fasaha. Faminhu, basi katika hayo kuna ma yubayinu fi ilmi matni lugha au ma yubayinu, ndio au la zaidi. Kuna ambayo itakuwa inabainishwa lakini fi ilmi matni lugha, katika elimu ya matni ya lugha. So matni ni ile ambayo ni maneno ambayo hajashereheshwa, kama tukiona katika upande wa kamusi mathalan, neno moja moja lile linakuwa ndio matni yenyewe, au sarfi, au katika upande wa sarfa ndio mahali ambapo tunaweza tukafahamu ile fasaha ile sio fasaha kwa sababu ya mabadiliko ya lafzi, au nahwi, au katika elimu ya nahwu, au ma yudraku bil hisi, au vile vinavyodirikiwa kwa hisia.
Na dhauki ambayo mtu anayo katika kupambanua yale maneno ambayo ni salama na yale ambayo hawana ndani yake kusalimika. Wa ama al-ihtirazu anil khata, ama kule kuweza kujiepuka na makosa au kukosea, fi tadiati al-maana al-murad, katika kule kuleta maana iliyokusudiwa, fa yakuna an tariq ilmi al-maani, inakuwa ni kwa kutumia ilmu al-maani biistithna al-maanawi, ukiachana na ile maana alladhi ambayo yuhtarazu anhu bi ilmi al-bayan, ambayo inaweza mtu akaepukana nayo kukosea, lakini kwa kupitia elimu nyingine ambayo ni elimu al-bayani, ni sehemu yake, sio sehemu ya ilmu maani. Kwa kila kimoja kinakuwa na mahali pake. Kutaka kujua kwamba naweza vipi kujirekebisha na makosa ni katika upande wa elimu maani. Vipi nitatumia maneno ambayo ni fasaha sio fasaha, utaenda katika masala ya elimu ya matni lugha, sarfa na nahwu na mengineyo. Lakini ukitaka kujua kwamba naweza vile vile pia kuweza kuepukana na makosa katika kule kurekebisha maana zangu na katika upande wa elimu maani. Ndio maana akasema ukiachana elimu bayani, kwa sababu hii ina mfungamano mwingine na upande wa kimaana. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Na hapa ndiyo mwisho wa maana ya balagha. Tutakuja ingia katika upande wa alfasaha katika darasa ijayo insha Allah taala, kisha baadaye ndio tutakuja kuanza milango ya balagha huko mbeleni. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.